Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Karibu twende tukajionee pete kwarte, pete ambazo zina kito chekundu, kito chekundu na damu ya mzee. Hizi ni pete ambazo zinasadikika kuwa zina nguvu mno kuliko pete zote, japo zote zina nguvu kutokana na namna unavyozitengeneza, lakini pete ambayo ina kito chekundu ni pete ambayo inasifika sana kuwa na nguvu pia na kukava kwenye vitu vingi. Kwanza inakava kwenye mivuto na pia inakava kwenye mapatanisho. Kama wewe ulikuwa ni mtu ambaye unachukiwa, lakini ukivaa pete hii utakuta ni mtu ambaye watu wanakupenda, watu wanakuwa wako pamoja nawe. Pia pete hii pia inaweza kukutibu maradhi yafuatayo, si mpaka ya ambayo umelogwa, hapana. Hata maradhi aina yoyote ya kawaida ambayo ni Mwenyezi Mungu ametokea kama mtihani, ya pia anaweza kutibu. Ikiwa mwili wako unahisi homa, basi pete hii ambayo ukiwa umeivaa katika kidole chako unaweza usitumie dawa ya aina yoyote ile, lakini katika pete yako kutokana umeivaa, baada ya siku mbili tatu unaweza kukuta mwili wako uko vizuri kabisa, na kati hujaenda kupima wala hujatumia dawa ya aina yoyote ile. Hiyo ndo pete ambayo yenye kito chekundu ama damu ya mzee. Ni pete ambayo ina maajabu pia. Pete hii ikiwa umekutana na mtu ambaye huyo mtu si mtu mzuri ama amebeba dawa ambayo sio nzuri, watu wengine wanapewa dawa ambazo sio nzuri, basi pete hii itakujuza sana. Unaweza ukaona paji la uso linacheza ama unaweza kuona kidole kina kama kunawaka moto. Mimi ni hayo tu ndugu zangu.